Uhali gani mtazamaji wa Mwananchi Digital, tumemaliza heka heka za kufuzu AFCON na tayari Taifa Stars ni moja kati ya timu ambazo zitakwenda kucheza AFCON Morocco 2025, na wiki hii tuna heka heka nyingine kubwa zaidi ni ligi ya mabingwa barani Afrika pamoja na kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo klabu kubwa Tanzania Simba pamoja na Yanga zinakwenda kutuwakilisha vyema. Simba ikituwakilisha kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, lakini Young Africans yenyewe ikituwakilisha kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Na sasa hivi ni saa 10:09 alfajiri siku ya Jumatano na ni tarehe 20. Kubwa zaidi kilichotuleta kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere ni kuja kuwapokea klabu ya Al Hilal ambayo imefika hii leo. Kubwa zaidi ni kwenda kucheza mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Young Africans, mchezo utakaochezwa kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa siku ya tarehe 26, itakuwa ni siku ya Jumanne mwaka 2024. Kikosi hiki kimewasili hapa mapema sana alfajiri hii na wamewasili mapema kweli kweli, zikiwa kama takriban siku kama 4-5 kuelekea mchezo huu, na kubwa zaidi ni kufanya maandalizi kuelekea mchezo huo dhidi ya Young Africans, Young Africans ambayo ina kocha mpya, lakini Al Hilal wao wakibaki na Florent Ibenge. Tumezungumza na Ibenge, ameweza kutupa mawili matatu. Aliweka kambi nchini Libya kucheza mechi mbili za kirafiki. Kitu gani wamekipata wachezaji wa timu ya Hilal? Wengine wako kwenye majukumu ya timu zao za taifa. Kitu gani anazungumza? Kulikuwa kuna ugumu gani kuandaa kikosi chake kuelekea michezo hiyo, na huku kuna baadhi ya wachezaji wako kwenye timu za taifa. Ibenge ametueleza mengi, lakini pia kuna baadhi ya wachezaji wameweza kutusalimia kama Steve Ebuela, mchezaji kutoka Kongo, na ameweza kucheza na Max Nzengeli kwenye klabu za kule Kongo. Mimi ni Diana Songa, nyuma ya kamera ni Hatibu Mgeja. Tuweze tukakitazame kikosi cha Al Hilal kilivyowasili katika uwanja huu wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere International Airport. Kubwa zaidi ni mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika kati yao Al Hilal dhidi ya Young Africans. Steve, mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Safi.
Pole na safari.
Sawa, asante.
Karibuni Tanzania.
Asante.
Mmejiandaje na mchezo?
Ah, tuko sawa. Yeah.
Haya, kila la heri. How are you?
I'm fine.
Welcome to Tanzania once again.
I don't understand speak English.
Yes?
Yeah, no, I understand speak English.
No English?
Yeah, just talk in English.
Okay, fine, fine.
You have to sleep.
No, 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 no. You're coming to Tanzania.
Oh,
How are you?
nice to see you.
Nice to see you too, coach.
I'm very good. I'm very good.
How's the journey today?
Long journey. Long journey. You have to have a good recovery because it's too long.
Okay.
You know, you are in Africa, so the travel are not easy.
Yeah.
Yeah.
Welcome to Tanzania once again. How did you prepare your team towards the CAF Champions?
Thank you very much. It's early morning. Come on.
Of course, it's early morning, but you heard that you were in Libya for a camp for 8 days.
Yes, yes, yes. You know, it's a very, very big game. So we have to take care about everything and to be well prepared to make a good game on Saturday, because we are going to face against one of the most big team in Africa. So you can take it easy.
You were in Libya, you played 2 friendly matches and you win one, one you draw.
Yes.
And some of your players, they are in the national team. How is it hard to prepare your team while some of the players, they are in the national team?
It's really hard because I'm happy for the players, because representing his country is a must for a football player. You have to represent your player, your country, so you have to be proud of that. And I'm really happy for my players, and they are qualified for the next AFCON.
Yeah.
But you have to do that. That's the rules. We stay with 13 players. So you work with certain players and you play also with certain players. So our stage was good. And the most difficult is now to join everybody and to work in the same way. We are going to have 4 days. So let's go like that. I think it will be enough.
Did you hear that Young Africans, they have a new technical bench?
Yes, I know. Yeah.
How is it?
How did you take it?
I don't know. It's very difficult for us because we know the former coach. We saw the games against the games he played, so we can make an expectation how they defend, how they attack. But with the new one, we don't know. So we are going to discover everything in the pitch, and it's more difficult for us.
The last game you played against Young Africans, you won, and you make Young Africans to be in the Confederation. How did you see this game? Winning?
Not the same games. Two games now are each time different. So we have to be just serious. And we are four in the group, and everybody want to go to quarterfinal. So if you want to go to quarterfinal, you need to get points. So we are here to try to get points.
How did you see the group by the group?
What? Very tough, very tough. Everybody can beat everybody in this group, so it will be really difficult.
Thank you so much.
Thank you.
Karibu sana.
Go to sleep.
Okay.